Nataka niwahakikishie, najua kuna watu wanazunguka wanasema, oh, William Ruto hii, William Ruto ile. Hii jamii ya Korino mimi nilianza na nyinyi, mulikuja kunitafuta mimi nikawatafuta. Ni kweli ama si kweli? Tumetembea safari moja, si ni kweli? Katika safari yetu hatujaulizana wewe ni wa kabila gani, wewe ni kutoka jamii gani. Tumeungana hapa kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu tufanye kazi pamoja, si ni kweli? Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wale watu wana dream ama wanaota ya kwamba watatugawanya. Kwanza mimi watanigawanya na marafiki ambao nimejenga urafiki na wao kwa muda mrefu, niwapatie habari mapema, hawatafaulu na watapotea. They will not succeed. Tunaelewana jameni? Na wawache kiburi mingi, na wawache madharau, na wawache matusi. Hii State House ni ya Wakenya wote, ni ya wale wengi na pia ni ya wale wachache. Unajua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House. Mwingine alikuja hapa akasema, wewe rais umeshukisha, hii State House imekuja chini sana. Watu wale rejareja wanakuja hapa. Hapa inatakana marais, balozi, sijui na nani, wadosi, wale watu wana pesa. Lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu ndio wafike hapa State House. Ama namna gani jameni? Si ndio? Yes. Na watakuja kuzoea. Wacha wapige kelele kidogo kwa sababu hawajazoea. Watazoea kwamba hii State House ni ya Wakenya wote. Wale wako na nini watafika, wale hawana watafika, kwa sababu hii ni nyumba ya taifa letu la Kenya, na kila Mkenya akipata nafasi atembee hapa, asiulizwe maswali na mtu yeyote.